Akiwasilisha maoni ya kamati hiyo, mjumbe Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir amesema utaratibu huo utasaidia kuwaweka karibu katika kutekeleza majukumu yao. Amesema licha ya kutekeleza mapendekezo hayo, ni vyema kufanya marekebisho ikiwemo kuangalia uwezekano wa udhibiti mzuri wa bidhaa za plastiki zilizokwisha tumika kutoka nchi za nje ambazo mara nyingi huwa zimeshachakaa.
Mwongozo juu ya udhibiti wa uingizaji wa bidhaa za plastiki haujaandaliwa. Kamati imeitaka wizara iweke wazi sababu zilizopelekea kutokuandaliwa kwa mwongozo utakaowezesha kudhibiti uingizaji wa bidhaa hizo. B. Serikali kuangalia uwezekano wa kukiwezesha kikosi kazi cha doria kinachoshughulikia masuala ya matumizi au uzalishaji wa mifuko ya plastiki ili kiweze kufanya kazi kwa ufanisi na kuweza kufikia malengo ya kuanzishwa kwake.
Naye waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria Mheshimiwa Hamisi Juma Mwalimu amesema serikali kupitia shirika la viwango Zanzibar ZBS limeandaa mwongozo juu ya udhibiti wa bidhaa chakavu zikiwemo za kielektroniki ili kuepusha athari zinazoweza kupatikana kutokana na bidhaa hizo.
Kilimo, sheria namba 3 ya 2015 ya usimamizi wa mazingira, sheria ya udhibiti wa mimea. Kazi hii ni endelevu na ripoti maalum itawasilishwa kuonesha mafanikio ya utekelezaji. Aidha, suala la mashirikiano ya taasisi litapewa kipaumbele katika kukamilisha agizo hili muhimu.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.